Yanahusu.
Mei tarehe 16, nini kilitokea? Ama unaweza sema mwezi wa 5, Mei tarehe 16 nadhani.
Ni wapi?
Is it a special day to you?
Yes, I got engaged on May 16th.
On May 16th.
Congratulations.
Thank you.
Congratulations for that.
Hey, mapenzi yanasumbua tu hapa. Yaani, hey, ni maombi tu. Ila hongera.
May 16th. May 16th ndio wakati ambapo ulikuwa engaged. Na ni kitu ambacho ni cha heri sana. Na unajua ni kitu cha kawaida kuwa katika mahusiano.
Sana.
Lakini kwa watu ambao wanakufuatilia unakuta kwamba since you are a public figure wanapenda kudadisi sana swala la mahusiano. Lakini nishaona kuna mahali uliweka post fulani pia ukielezea kuhusiana na masuala na mahusiano na watu wanaokuuliza kuhusiana na mpenzi wako. Naomba kwanza uliweke wazi kuhusiana na kwa nini mpenzi wako haujamwekaeka kama watu wengine ninavyoona wanawaeka wapenzi wao wana mambo mambo.
Tangaza, tangaza.
Kwa nini kwako ni tofauti?
Bei, bei, bei.
Ningependa watu wanijue mimi kama mimi, not attached to anyone else.
Thank you.
Nilikuja kwa hii dunia peke yangu. Talanta zangu, I show you, they have nothing to do with my significant other. So I like to keep it that way. Like nijue tu kama Esther Kazungu and hiyo iko enough. If I need to show you my love life for you to follow me, then maybe I'm just not for you.
Kwa hivyo wewe it's not like upendi.
Yeah. Yeah, sipendi.
Na mpenzi wako pia hapendi kunini ama
Nah, tuko tu, we are always on the same page. So we tuko tu, one day if I wake up and decide I want to post, I'll post. But it's not something ati naweza kufanya ikue mazoea.
kwamba yani lazima tufuatilie kama episodes, kama series vile tuone leo amefanya nini, leo ameenda wapi, wamenunuliana nini.
Exactly. Exactly. Can't be me.
Okay, so niliona ulifanya ilikuwa so ni engagement sio harusi.
Hiyo ilikuwa engagement, and then 26th June was my traditional wedding.
Aha.
Malozi.
Ulifanya malozi yale ya Kigiriama, eh? Right?
Amefurahi.
Sana. Kwehu. Yeah?
What was special about that day?
Everything. Like hatuku, the planning was not stressful venye watu husema. Literally, we did what we could at that time and everything was perfect. The day was so perfect.
Why did you choose the traditional kind of wedding?
Well, it's easy. Like ni watu tu the inaitwaje? Intimate, it's intimate.
Okay.
Mambo ya white wedding tutajua, lakini for now I'm married.
Wow.
Please show them the ring, please. Si utani jamani.
Unaona, eh? Jambo la kheri.
Ashaenda. Walikuwa wanaulizia, oh, sijui single, sijui alishaonekaniwa.
Ameshaenda.
Mkae mbali, mkae mbali.
Three things that make him special and different. Yaani inamfanya yani awe wako wa karibu zaidi ni?
I don't pretend around him. Yeah, so I'm just myself and he accepts me the way I am. Amenifunza mengi kwa hii maisha, and it's peaceful being around him. We don't like, it's not difficult, it's not complicated. It's just us doing life.
Amazing. Wow.
Deep, eh?
It is.
Deep.
Kuna mtu ambaye ana ndoto yako kama wewe, ningependa uchukue nafasi labda ya kuweza kumuinspire pia mwanadada ambaye yuko, ni dreamer, labda atakuwa kitu kingine tu. Lakini pia katika maisha lazima tukutane na changamoto. Unaweza kumwambiaje?
Usiwahi ku, don't ever stop. Nilikuwa nasema usiwahi kusimama.
Haya.
Don't ever stop. Like at all times, just make progress hata kama ni kidogo. Because as long as like you're not stagnant, it's progress and it's something to celebrate. Usijinyime pia. Don't beat yourself up too much. Just don't ever stop and believe in yourself. Believe in yourself even when other people are not believing in you, because if you depend on other people, the minute they stop, then you also stop doing what you love doing.
Yeah. True.
Yeah.
Okay. Karibu, tuna lolote la kuongezea labda?
Mimi ningelipenda kurudisha nyuma kidogo, maana there's been a spike ipo kabisa masuala ya mental health.
Good.
Have you ever found yourself down? Yani uko chini kabisa. What was the cause and how did you come out of it?
It was the work environment.
Good.
That's the other reason I left, by the way.
Uliendaje?
It was very toxic. I felt like sikuwa na furaha nikiwa huko. I was always, like I was telling my friend, I was going to the parking lot kulia. Because once in a while, because I just needed to release. It was very, I was not happy. I don't,
Kwa hiyo ulikuwa unanyanyaswa ama ulikuwa una, ama ilikuwa nini?
Kule kunyanyaswa, kusumbuliwa, kuna mtu alikuwa anakusumbua
not even, not necessarily. It's just, they'd say, like, kwanza wakubwa huko, they'd say one thing, especially kuhusu mental health, like they'd be like, well, we're here for you, you can take breaks when you need, but when it comes to the actual time you need that break, they are not, they don't understand. Yeah, so I felt like I was being overworked and the compensation was very little. I know that mental health is connected to money, but sometimes it contributes. When you're at a place and unashangaa, how am I moving from here? There are no new challenges. There's nothing that can actually give me something to look forward to when I come to work. Yeah, so that's where I was at. When I left, it was a huge, huge relief. Yani to a point, nilikuwa nasema when I was struggling, iyo after kutoka, then I got that one gig, then it was dry. I would sit down and ask myself, would you like to kukua basi uko na kazi? And I was like, no, I'd rather be jobless and suffering than be inside there.
na una amani.
And it wasn't even suffering while I was jobless. I didn't feel like it was suffering because being inside there was way worse. The environment was just so toxic. It wasn't encouraging at all. Yeah.
Wow.
Pole.
Pole sana, ni changamoto ambazo tunakutana nazo kwenye maisha kila siku.
Kila wakati ya.
Do you have any other skills apart from kile ambacho unafanya? Skills that we don't know of.
Well, I hosted a show when I left campus. I was at Kubamba Radio for a while. I can act. I have gotten a few. I got a one gig. I hope the project will be out soon so you guys can see. I love dancing. I think you mnajua. Yeah, ni hizo tu. I can host, I can act, radio and TV host, and I can act.
Wow. Biggest achievement ambayo leo hii bado unaifurahikia na kusema Bwana Mungu asante.
Ni kuweza tu kujinunulia vitu, to be honest.
Kama kikubwa ulichojinunulia?
Nijinunulia simu iPhone 12 yenyewe.
Wow.
Wasichana mmesikia maneno ya kupigia Tom, John, nani nani wafanye mchango. Una simu moja lakini waliofanya mchango pale ni watu sijui wangapi. Ah, makofi huko by the way, true story. Wasichana hii
iPhone
Asante.
Nairobi.
shilingi ngapi iPhone yenyewe?
iPhone 12. iPhone 12 ni 127, I think.
Kwa pesa yako mwenyewe ulijinunulia.
Kwa pesa yangu mwenyewe.
Haukuambia sijui nani nani.
Uh-uh.
Tuva, oh, Kawawa, oh, Flash, nimekwama, nimekwama, nimekwama. Unachanga, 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 eventually unanunua simu.
Kuna ilikuwa kwenye news juzi tu ya dada fulani ambaye alikusanya pesa kutoka kwa maboyfriends, akawadanganya, akawadanganya, akampatia pesa, wakamnunulia, wakampatia pesa, akachukua hizo pesa. Alisema nataka simu. Kila mmoja anamwambia mimi gift yangu ya birthday nataka nini?
Simu.
iPhone. Walikuwa watu 20. Hizo pesa alizichukua akanunua gari.
We?
Boy child, I hope mnasikia.
Aliuza simu. Aliuza simu akanunua gari.
She's smart.
Lakini huwa msikii, tunawatumia tu message alafu mnasambaza always.
Very smart.
Aki, I'm sick, I don't feel well.
20 boyfriends. Na aliconfess actually, alisema kabisa,
Wow.
She's very smart.
nilikuwa na wanaume 20.
Alafu bado ana gari ama?
Sasa hapo ndo hatujui.
Uliendaje?
Oh, alikujia kila mtu yake.
Anyway, nakupa nafasi ya kuweza kuchagua ngoma ambayo unaipenda na msanii ambaye unamkubali. Hapa Kenya ni msanii gani ambaye ukimsikiliza yani wewe unajikuta kwamba yes, huyu?
Sanaipei Tande.
Ehe, kwa nini Sanaipei?
Nampenda. Sanaipei is very talented. She's multi-talented. Anajua kuimba na anajua kuact. And I find that, and she hustles.
Ah, that's true.
And then also unaona pia yeye huwa ana, what you see on her page ni kazi peke yake.
Yes.
Hakupi zaidi.
Hana mambo ya ati, oh, sijui leo tuenda wapi, sijui nimemnunulia. Hata hujui kama ana mtu.
Ehe.
Yeah, so I love that about her. I love Amina. That's the current, well, I love all her songs, but napenda Amina.
Aha.
Hiyo ndio nimesikiza.
Ngoma yake ya Amina.
Amina, Amina.